Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Ijue Qur'ani katika media yetu ya Kishki TV. Tumekutana tena katika kipindi chetu cha Ijue Qur'ani kwenye mada ya sifatu al-huruf. Sifatu al-huruf tunaendelea nazo. Kabla hapo tulikuwa na herufi tatu, tukianza na jim, dal, zayu, lakini tulikuwa na bau kama tulivyotanguliza. Leo insha Allah moja kwa moja tutaanza na herufi inaitwa sin. Tuwe pamoja katika kukamilisha zoezi letu hili la kutambua sifatu al-huruf ili kwenda kuisoma Qur'ani vizuri, kwani kila unapotamka vizuri Qur'ani na ni herufi ndivyo utakavyoweza kuisoma Qur'ani vizuri kabisa. Insha Allah moja kwa moja bila kupoteza muda tuanze na herufi yetu kiporo ambayo ni sin. Sin ni katika herufi zetu, miongoni mwa herufi zenye sifa sita. Sin inavuma kama sin. S, S, S. Ukisema S tayari umekamilisha sifa sita ndani hapo. Ni zipi hizo? Sifa ya kwanza alhams. Alhams. Sifa ya pili arrakhawa. Tutakuwa na haja ya kuandika, tutatoa ishara. Sifa ya tatu alistifal. Sifa ya nne alinfitah. Sifa ya tano alismat. Sifa ya sita as-safir. Sin imeachana na zayu kwenye sifa moja tu ya kwanza, zilizobaki zote wameshare na zayu. Sin, hii sin kwa Kiswahili hatukuweza kusema tofauti kama ilivyokuwa zayu, tulisema wale wamesema ze, lakini sin walibakisha kama ilivyo, hawakuwa na sababu ya kubadilisha kwa mujibu wa wakati wao. Kwa hiyo ilibaki kama uhalisia ilivyokuwa Waarabu wanasema sin, ibaki sin. Sifa ya kwanza hams, na alhamsu maana yake au tafsiri yake ni mnong'ono. Hams, mnong'ono, tafsiri yake kama vile mtu hamasa yahmisu, ananong'ona, tunasema alinong'ona, ananong'ona, yani ule usemaji wa sauti, mchakato ule. Kwa mfano mtu anasema nakuja, anasema nakuja, kazungumza, lakini sauti isiyo na kishindo, na maana sauti mchakato, anaeleweka. Hiyo ndio tunaita hams. Na sin ina sifatul hams, sifa ya kwanza hiyo s, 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 hakuna kishindo, kivumishi kile chenye kishindo hamna, bali inavuma katika sura ya mchakato s, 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 s. Lakini sura ya nani, sifa ya pili rakhawa. Rakhawa tulielezea, rakhawa ni kule wakati unaitoa herufi inatoka ikiwa inaambatana na hewa, Kwa maana hakuna ile inhibas na insidad ya jarayanu nafas, bali kuna kuachia, kuna inapita hewa inavyotaka. Kwa hiyo tunasema s, na kama unavyoona na hewa inatembea, ndo rakhawa. Lakini maana yake ni nini? Kama ilivyokuwa maana ya hams, wakati herufi unaitoa hiyo hams, wakati herufi inatoka pale katika tokeo lake, hatuleti kishindo cha sauti, bali tunaleta mchakato au sauti mchakato. Tunaposema rakhawa tunamaanisha kama tulivyoeleza juu, kwa maana wakati herufi tunaitoa, ile herufi inatoka katika hali ya kuambatana na hewa. Lakini tukisema istifal tunamaanisha sauti ya herufi hiyo haitakuwa nene, maana yake itakuwa ni nyembamba iliyopea, si iliyopea kama wanavyosema Waswahili wa pwani, kupea maana yake kukomaa. Kupea yani kuna maana mbili, kupea kwa kukomaa na kupea kwa wepesi, na maana yake haina kishindo na uzito. Lakini tunaposema infitah tunakusudia wakati unaitoa herufi hiyo, ile dhaharu lisani haishikani na hanakul a'la kwa kiwango cha kuzuia kupita hewa. Kwa hiyo inakuwa munfatih, imefunguka au imeachana. Lakini tukisema ismat, wakati sin inatoka inakuwa na ismat kabla sin. Hatufanyi sin, hatusemi tena katika Qur'ani kule tunapoanzaga wassamai dhatil la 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 la. Tunatakiwa tusome kama tulivyofundishwa, wasa wasa, sio wasa. Hapana, usiburuze. Ukiburuza hakuna ismati hapo, lakini pia utazalisha herufi nyingine. Mwisho kabisa ina sifatul as-safir. Safir ni sifa ambayo tumeitaja kabla kwenye zayo, kwa maana hii ni sifa ya mruzi au uruzi au ile sauti ya mtu akiwa mbali, unaweza ukamwita s. Hiyo ndio inaitwa safir. Kwa hiyo kwenye sin, kwa sababu hakuna jahari kama zayo tuone z, ile safiri ilikuwa imeliwa sana na ile kile kishindo ambayo tunaita jahar. Lakini hapa kuna hams kimedhihiri, imedhihiri peke yake ile safir ambayo tunaisikia kama s. Tulisema pia matamshi ya sin ndio inatamkwa kutoka pale pale ilikuwa inatokaga zayo. Kwa hiyo tunasema makutano ya incha ya ulimi na incha ya meno ya chini na meno ya juu kwa pamoja bila ya kugusana, ndio tunatamka s, s, sin, sin, s, s, as, as, namna hii. Hiyo ndio herufi sin. Ina sifa sita kama tulivyoziona. Ikiwa maftuha tunasema sa, kwa maana ina fatha. Maksura kwa maana ikiwa na kasra tunasema si. Madmuma ikiwa na dhamma tunasema su. Alafu ikiwa na sakna au shadda tunasema as au asa, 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 asa. Wasamaa banainaha, wasamaa banainaha. Usije ukasema wasamaa banainaha ukasema ndio natia shadda. Hapana, shadda maana yake sio kuzalisha herufi nyingine na wala si kuburuza. Shadda maana yake ni kuonyesha kwamba hapa chini kuna herufi mbili zilizochanganywa na kusomwa moja tu baada ya kwanza kugeuzwa kuwa ya pili, kwa maana mfano wake. Kwa hiyo sio kitu kingine. Huo ndio utaratibu wa matamshi ya sin. Kwa tunapozungumzia safir, maana yake tupate ile safiri iliyokuwa wazi. Ukibana na meno yako itakuwa safiri haipatikani vizuri, bali funguka ndio utaipata ikiwa imetawanyika kabisa na kuenea maeneo unayoyataka. Ndugu mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Ijue Qur'ani katika media yako pendwa pia ya Kishki TV. Sasa twende breki. Baada ya breki fupi insha Allah tutaweza kuendelea na herufi shin. Wafaqana Allahu lima yuhibbu warda.
Al-Hikma Girls Secondary School inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa muhula wa mwaka 2025. Shule ipo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana pekee. Shule inafundisha masomo yote ya science, yani physics, chemistry, biology na mathematics. Pia inafundisha elimu ya dini ya Kiislamu, bookkeeping, Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu pamoja na kusoma na kuhifadhisha Qur'an tukufu. Al-Hikma Girls Secondary School ina walimu mahiri na wazoefu katika ufundishaji wa masomo yote. Shule ina mazingira tulivu na rafiki kwa mtoto wa kike kujifunzia kiakili na kiroho. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Al-Hikma Girls Secondary School, Temeke Mwembe Yanga kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0788484158 au 0655533994 au 0622247031. Al-Hikma Girls Secondary School, never lose hope.
Kuelekea msimu mpya wa masomo, Al Hikma Foundation inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo katika shule yake ya Al Hikma Boys Secondary School jijini Dar es Salaam.
Iliyopo Mikwambe Kigamboni.
Shule ni ya bweni na ni kwa wavulana tu. Shule inafundisha masomo yote ya science, biashara, sanaa, elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Shule ina maabara ya kisasa, mazingira mazuri na bora kwa kujifunzia. Shule ina walimu mahiri wenye weledi wa kutosha. Pia shule ina maeneo maalum ya michezo. Usihofu kuhusu usalama, usimamizi na ulinzi ni imara wakati wote. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Usaili utaanza kuanzia
Tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka huu 2024 na kuendelea.
Kumbuka, fomu zinapatikana hapo hapo Al Hikma Boys Secondary School.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715890283, 0687928880, 0713359737 na 0749897531.
Al Hikma Boys Secondary School, never lose hope.
Naam, tumerudi tena baada ya breki tukiendelea na herufi ambayo inayotudai pale chini inaitwa shin. Herufi shin. Shin tofauti au ndugu yake sin. Sin hana nukta, lakini shin ana nukta tatu kwa wale wageni. Lakini kwa wale wanaozijua herufi hizi sasa wao wanahitaji sifa ya herufi. Twende pamoja. Herufi hii ina nukta tatu, lakini sifa yake ya kwanza na yenyewe ni al-hams, inafanana na sin. Sifa ya pili inafanana na sin, rakhawa. Sifa ya tatu inafanana na sin, istifal. Sifa ya nne inafanana na sin, infitah. Sifa ya tano inafanana na sin, ismat. Sifa ya sita hii inaitwa atafashi. Atafashi hii ina sifa tu tafashi. Atafashi ndio tutakayofasiri kwa sababu hizi nyingine zote tayari tumezielewa, tutazipitia tu kidogo kidogo kwa sababu tunasoma, si vibaya kila tunapoirudia kwetu inakuwa kama ni mudhakara au mutalaa. Tutaanza nazo alhams.
Tumesema ni mnong'ono, lakini tunakusudia wakati herufi inatoka hakutakuwa na sauti yenye kishindo. Lakini tunaposema rakhawa tunamaanisha ulegevu, lakini maana yake kiqur'ani tunamaanisha wakati herufi hii inatamkwa huwa inaambatana na hewa na sauti pia. Lakini sifa ya tatu ambayo ni istifal, tulisema maana yake istifal ni uchini au uduni, inatokana na neno as-sufla au asfal. Istifal maana yake ina hali ya chini. Sasa hii istifal ina hali ya chini, maana yake wakati herufi tunaitamka haitakuwa na sauti nene, ina sauti ya chini nyembamba manake. Lakini hapa katika infitah tafsiri yake kufunguka, na tunaposema kufunguka maana yake tunafungua nini? Tunafungua ile dhaharu lisani na hanakul a'la, pale tunaachanisha, hakutakuwa na makutano hayo. Kwa hiyo kutokuwa nayo maana yake tunasema hiyo ina sifa tu alinfitah, ni sifa ya kufunguka. Lakini sisi tunakusudia kufunguka, wakati herufi tunaitoa hakutakuwa na huo mbanano wa dhaharu lisani na hanakul a'la. Kwa hiyo utaitamkia sehemu ya chini na sio pale juu, maanake tutaachia ulimi utakuwa kwa chini. Pia tunaposema ismat tulikusudia tafsiri yake ni kunyamaza, lakini makusudio kitaalam tunamaanisha ismat wakati tunataka kutamka herufi tutaleta kisito kidogo sana na si cha kujulikana kwamba huyu kasita au kanyamaza. Wakati herufi tunataka kuitamka kuna maandalizi, yale maandalizi kabla ya kuikanyaga ile herufi ndio tunaita ismat. Lakini tafashi, atafashi ni sifa ya herufi shin pekee kulinganisha na herufi zote zilizotangulia. Wakati tunaitoa herufi tafashi, kwanza tafsiri yake ni kudhihiri. Kudhihiri maana yake kudhihirika. Nini kinadhihiri? Inadhihiri, anasema ile wakati wa kuitamka ile herufi sauti yake inakuwa ni enye kuenea na enye kutawanyika katika kinywa. Ikiwa inatoka nje inakuwa na ile dhuhuri ambayo ya wazi wazi, ndio akaipa sifa tu atafashi. Kama kitu kilijificha sasa kimefichuka. Kwa hiyo kudhihirika au kudhihiri ni vipi? Wakati herufi tunaitoa ile sauti mchakato ambayo tulisema ina sifatul hamsi huwa inadhihiri kwa kiwango kikubwa sana ile sauti yake. Kwa mfano tukisema sh, sh, kama unavyosikia haina jaro, lakini namna inavyokuwa wazi na kusikika kwa kiwango kikubwa sana. Ikiwa maftuha tunasema, kwa maana ikiwa na fatha ile shin tunasema sha, ikiwa na kasra tunasema shi, ikiwa na dhamma tunasema shu. Jaribu kusikia sha, shi, shu. Hiki kivumishi unakisikia shi, ha, hi, hu, hii ni sauti ya fatha, kasra, dhamma, lakini enyewe ni ile sh, haina kishindo. Lakini wakati ikiwa na sukuni ndio unaipata. Tukisema a alafu tuwete shini sakina inakuwa ash, sh, sh, ish, sh, sh, ish. Ikiwa dhamma ush, ush. Tunaanza na dhamma huku nyuma, tunaileta ya sukuni juu ya shin, tunasoma ush. Lakini ndivyo hivyo hivyo ikiwa na shadda tunasema, tukichukua mfano wau wa, tunaita shini shadda wa shamsi, wa shamsi, wa shamsi. Usiburuze kawa wa shamsi, a wa shamsi, wa shamsi wa duhaha Usiseme washamsi, zitazaliwa nyingi, kwa sababu unaendelea kufuatilia kipindi chako cha Ijue Qur'ani, haqqan itakuwa tayari umeelewa nini al-ismat. Ismati na kukataza kuburuza buruza herufi kwa kung'ang'ania pale katika tokeo, utazalisha herufi nyingine ambayo hairuhusiwi. Kwa lugha hiyo haitaitwa Qur'an tena. Kwa hiyo usije ukasema sadaqallahu alazim ili hali maneno hayo ni ya kwako, unamuongopea Allah amesema kweli, wakati wewe mwenyewe ndio umesema maneno hayo. Bora useme mwenyewe. Kama wewe unaitwa Mzee Juma, sema sadaqa Juma, sio sadaqa Allah. Utakuwa wewe muongo, maneno ya kwako alafu unamuongopea Allah, unapata dhambi nyingine kwa kuwa na yakini umesoma ni Qur'ani, umeongopa. Mbili, unaongopea tena kasema kweli Mungu, wakati wewe ndio uliosema. Kwa hiyo insha Allah hayo hatakuwa maneno ya Allah, bali insha Allah tunataka wewe useme maneno ya Allah, na hata ukisema hiyo sadaqallahu yako ifananie, ingawaje si mahala pake. Tunaomba Mungu atuwezeshe kutamka vizuri herufi shin kama tulivyosikia kwenye sin, kwenye zayu, kwenye dal, kwenye jim. Kwa hiyo katikati ya ulimi ilipotoka jim, pale pale ndio inapotokaga shin. Nafikiri kwenye makharij hurufi tulikuwa pamoja, ulikuwepo na ulisikia shin inatoka wapi. Sasa hata hiyo tafashi yako itatoka nzuri. Sha, shi, shu. Sha usiitolee katika dhahrul lisan au taraful lisan, ikawa sha, shi, shu, ikawa karibu na nuta'il fami pale inapotokaga dali. Hapana, mazoea hayo si sahihi. Unachotakiwa usome kwa taaluma nzuri iliyoandikwa kwa vitabu, lakini kaa na mwalimu aliyesomeshwa namna ya matamshi na namna ya maelezo kuhusu hiyo. Bali wengine ukisema sha, wanasema shin gani hiyo? Inatoka wapi? Hii haipo. Mzee, si usome basi. Hili si swala la kuokota mtaani. Chukua kitabu, ona maelezo na maelekezo, hatimaye fuata maelekezo na si ubishi na kufanya kitu ambacho hakipo. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani, tukutane tena katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atuwezeshe kuyaelewa haya tuliyoyachukua na atupe uwezo mkubwa wa kuisoma Qur'ani insha Allah. Waffaqana Allah lima yuhibbu wa yardahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.